Mambo vipi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha ni njia rahisi ya kupika chapati zako za kusukuma laini. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibuni. Okay, so kama mnavyoona hapo, ninatumia vikombe vyangu vitano vya unga wa ngano. Alafu ninaweka sukari, nimeweka vijiko vya chai vya sukari viwili na nikachanganya na chumvi. Mimi napenda kuchanganya sukari na chumvi. Kama nawe unapenda pia, usisahau kucomment hapo chini uniambie unapendaje. Unapenda tu chumvi peke yake ama unapenda pia kuchanganya. Kwa hiyo ninachanganya sasa, ninavuruga ile chumvi yangu na sukari na unga wa ngano naivuruga. Kuna ladha fulani hivi amazing inakuja ukichanganya chumvi na sukari by the way. Kumaliza hapo nitaweka mafuta yangu. Haya mafuta ni yani nimeyachemsha, lakini sio kwamba yamechemka sana, hapana. Kama vile yalikuwa yamepoa hivyo. Nachanganya sana, navuruga na unga wangu na kisha nachanganya vizuri. Alafu baadaye ndo naweka maji yangu ambayo ni ya vuguvugu tu. Alafu sasa ndo unaanza sasa kuchanganya, unachanganya. Ukiona maji yanapelea unaweza ukaongeza tena, na kama ukiona umeweka maji mengi, yani yamekuwa mengi, utaongezea unga. Utaongezea unga, lakini hivyo uwe makini kwenye kuweka hivyo. Sasa hapo unakanda unga wako, utakanda mpaka uhakikishe kwamba unga hauna tinati sana na mikono yako, yani haushiki. Hapo umeona hapo sasa unga wako hapo uko tayari. Unaona unga uko tayari, umeshaukanda vizuri, haujashikashika, yani maunga hayajabaki kwenye mkono. Utaweka mafuta yako kidogo tu, alafu utafunikia unga wako vizuri, na kama una ile kitambaa labda cha jikoni kisafi utafunikia, kama una hii kama hivi utafunikia, na mfuko utafunikia tu. Ile joto litafanya ule unga kama uwe vile mlaini. Utasubiri kama dakika 20, afu utakuja uendelee kukata yale madonge, kuyakata sasa. Umeona unga umekuwa laini. Sasa utakata madonge yako na kutokana na size unayoipendelea. Alafu tutaanza sasa kusukuma ile kupaka mafuta. Ukimaliza kusukuma hapa, sio lazima kwamba hii mduara wako uwe mduara ule wa chapati, maana hapa tunapaka mafuta tunazifunga. Kwa hiyo utasukuma tu, utapaka zako mafuta yako, alafu utazifunga. Ukishazifunga vizuri vile utazivutavuta hivyo kuhakikisha ni mafuta yani kama yanaingia fulani. And then utaviringita. Hiyo unavyoviringita hivyo chapati ndio kama unaona zile chapati zina layers, ndio inayosababisha chapati iwe na layers unavyoiviringita hivyo na ichambuke vizuri.
Wanaambia.
Utafanya hivyo kwa madonge yako yote uliokuwa umeyakata. Ukimaliza utazifunikia tena na kitambaa ama na mfuko na kitu chochote tu ili zisikauke kwa juu. Ukishakuja kufungua utaanza sasa kuchoma chapati zako, utaanza kuzisukuma na kuchoma.
Hapo kama unavyoona chapati yangu iko tayari. Unaweza ukala sasa. Chapati hii tayari imekuwa laini, yani chapati ni nzuri kwa kweli. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Msisahau kucomment chini kama wewe una njia yako rahisi ama una mbinu yako, tushirikishane, comment hapo chini. Msisahau kulike, kucomment na kushare, na kama ni mgeni hapa usisahau kusubscribe. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Bye.
Sumoya kioo.